Bibi nawe kama mzima. Nilishamalizana na wewe baba, tushatemana, kila mtu afanye mambo yake, usinifate fate. Vipi?
Sabrina, hebu basi punguza jazba, naomba ukae chini tuzungumze.
Tunaongea nini mimi na wewe? Ha? Kipi kwa mfano? Yaani huo muda tu ndio sina kukusikiliza. Vipi?
Jua nimekukosea Sabrina. Ni shetani tu alinipitia, bado uko moyoni mwangu Sabrina.
Moyoni, yaani moyoni mwako mimi nilishatoka kabisa na sehemu niliyovunja sijengi tena. Upo?
Sabrina, wewe ni mwanamke ukumbuke. Hebu basi uwe na huruma na mtoto wa mwanamke mwenzio.
Basi uelewe, unaongea kwa kauli ya utaalamu namna hii. Kinachofuata hapo nataka nipige mono basi hapa watu wajae. Nikuitie mwizi ndio utaona. Ndio.
Basi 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 mama, ngoja.
Toka. Toka. Nenda.
Karibu shemu.
Asante za siku nyingi.
Sio nzuri.
Kwa nini sio nzuri? Unaonekana umependeza mwenyewe.
Wewe mwenye shemu unaona jinsi gani ninavyoteseka kuhusu Sabrina.
Kwani ulivyoenda kuzungumza naye alikwambia nini?
Hey. Yaani wewe ashumu shemu sawa. Hataki hata kuniona. Nimeenda kwenu sikumkuta. Nimeenda saluni nimemkuta. Basi nikamhitaji tuongee naye. Cha ajabu sasa, hajanipigia mwana mimi mwizi.
Sasa Kasimu, kwa jinsi hiyo mimi nafanya nini?
Ah, unajua ni dada yake. Tena tumbo hili tumbo moja. Labda ukikaa naye chini ukazungumza naye huenda akabadili maamuzi. Shem, naomba unisaidie. Nisaidie Shem kwa hili, nampenda ujue.
Natambua. Sasa naomba uvute pumzi, ukae chini utulie. Mimi nitazungumza naye na mimi atanielewa.
Kweli?
Wewe mimi niamini.
Basi sawa. Basi mimi nitafurahi kusikia hivyo.
Haya, basi ngoja mimi nikuache.
Ndio nataka nikimbie.
Nimepita tu mara moja hapa, kuna sehemu huko naelekea.
Sasa mimi ndo nikajua kwamba niingie ndani nikuandalia hata chochote kitu, hata juisi nini.
Yaani uniandalie mimi?
Hey.
Hapana. Basi tufanye siku nyingine nitakuja.
Siku nyingine. Basi sawa, si tupo.
Haya. Kwaheri.
Ila msalimie huyu eti.
Sawa.
Dada, huyu ndio yule mchumba wangu nilikwambia anaitwa Dodi Kabanda. Dodi, huyu ni dada yangu, yaani akitoka yeye nafuata mimi.
Naam. Asante.
Karibu.
Asante.
Shem. Shem, karibu sana.
Ah, nashukuru nishakaribia.
Yaani wewe jisikie kama upo nyumbani kwenu.
Hamna shida.
Ushakaribia kwenye familia yetu. Kwa hiyo wewe jisikie amani kabisa. Umesikia?
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Si katika familia yetu tumezaliwa watoto wa kike wawili tu. Kwa karibu sana. Jisikie upo huru kabisa.
Ah, nashukuru. Nashukuru sana.
Shem, sasa nataka kujua kitu kimoja.
Naam. Ndio.
Mna malengo gani kwa sasa na kwa baadaye?
Malengo yako mengi, ila kikubwa kwa sasa ni kukamilisha kwanza jambo moja la ndoa ambalo ni jambo muhimu, alafu kisha tutafuata mambo mengine ya msingi ikiwemo maendeleo ya kimaisha.
Basi mpo vizuri. Unajua ni vijana wachache sana katika umri huo ulionao kuamua kama ili jambo ndilo liamua nyinyi.
Kweli kabisa.
Ila wengi wao Huwa wanafika kama hivyo ulivyofika wewe hivi.
Ndio.
Mkishatoka tu kwa baadaye tayari unachukua jiko juu kwa juu. Sasa mnatakiwa msimame kama wanandoa au kama wanafamilia ambao baadaye mtakuja kutegemewa kuwa baba na mama, mwalee watoto wenu katika maadili mema. Umeelewa? Sio siku mbili tatu, oh, tayari mshaachana. Mwanamke, mwanaume ile mimi simtaki. Mwanaume ni dem gani yule? Siku hizi mnaita wanawake mnaita madem. Ndio tabia zenu vijana. Kwa muachane na mambo sasa ya ujana kabisa. Sasa hivi mwe
Sawa, sawa.
kwenye akili ya familia ambao mnajua kabisa baadaye sisi tutakuja kuwa mama baba. Mnatakiwa mvumiliane. Unatakiwa umsome mwenzio tabia zake na wewe pia kusome tabia zako, kisha muendane. Umeelewa?
Ndio, nimekuelewa shemeji.
Halafu kingine, mdogo wangu, kama umeamua kuolewa, unatakiwa kwa mwanaume ushuke, usipande. Mwanaume kachukia kapanda juu na wewe unapanda juu, hamtaelewana, hautajenga hata siku moja. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa uwe mdogo kwake. Mwanaume siku zote ni mkubwa. Haya basi, mimi sina mengi.
Sawa, nimekuelewa shemeji. Labda kwa mwenzangu.
Mimi pia nimemwelewa na ninafurahi pia na nashukuru pia kwa ushauri wako dada, na nakuahidi pia nitayaishi haya ambayo unaniambia kwa sasa.
Na uyaishi kweli, usije kaniaibisha. Mwenzako umemkuta ana kazi yake, umeelewa? Ana ujuzi wake. Sasa sio leo kesho umechukua mwanamke, akishafika nyumbani sitaki kazi, sitaki nini, halafu mtimizii kila kitu anachokihitaji. Kwa hiyo mimi nachokiomba tu, akishafika huko kwako, naomba umuendeleze na kazi yake vile vile, msaidizane.
Vipi biashara inaendaje?
Ah, bebe, mambo ni magumu, ila hivyo hivyo tunamshukuru Mungu anasaidia.
Ya, ndo changamoto za biashara.
Ya,
Kikubwa ni kuwa na subra tu, kuwa na uvumilivu, mambo ya nini yatakuwa sawa.
uko sawa. Ni kweli.
Vipi lakini mambo mengine vipi?
Ah,
Vipi lakini? Swali.
sure.
Yaani mgeni.
Baby, sina mgeni na wala sina taarifa ya mgeni yoyote.
Sabrina. Hivi wewe ndio kuniambia mimi hivi? Hivi ufala ndo unafanya uniache mimi, si ndio?
Fala ni wewe mwenyewe tena uishie hapo hapo. Hii ni ofisi ya watu, sitaki kelele.
Basi nini tunaitana mafala.
Sabrina, mimi fala?
Baby, unajua mjini yaani vichani wengi, kwa hiyo naomba uzoee hii hali.
Wewe. Mimi chizi?
Kwa hiyo naomba uchukulie poa kuhusiana na hili swala.
Mimi chizi Sabrina, mimi kichaa? Yaani
Vipi?
Hivi una akili timamu wewe?
Eh? Vipi?
Unakuja kufanya fujo kwenye ofisi ya watu. Yaani watu wengine mikoje?
Nje dogo, toka nje basi. Toka nje. Hii ofisi ya watu, hii ofisi ya watu. Ni ya biashara hii.
okay. Tutakutana tu.
Babe.
Vipi? Huu ni ndio mbaya hii.
Huyu ni yaani sijui hata nikwambieje, yaani usi chochote baby. Sorry, please. Naomba
Karibu tu.
Mimi atakuja mimi.
Karibu. Karibu hapa nyumbani sasa.
Asante.
Karibu kaka. Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante.
Mzee nahisi anakuwa ndani.
Okay.
Nikamwite basi.
Hamna shida.
Baba. Anakuja kapumzika. Atakuja.
Okay.
Relax tu, kuwa huru. Jisikie kama uko kwenu huko.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo? Nyumbani kwenu? Karibu. Karibu sana.
Baba, Huyu ndiye mchumba wangu yule niliyokuambia, anaitwa Sabrina.
Sawa. Ndio. Karibu sana mwanangu.
Asante baba.
Karibu nyumbani.
Asante.
Sawa.
Sabrina, huyu ndiye babangu, anaitwa Asmani Kabani.
Nashukuru kumfahamu.
Sasa
Ndio.
ni sawa mwanangu, umefanya vizuri kutafuta mwinga, lakini umeshajaribu na wewe kidogo kukaa naye ukachunguza tabia ni nzuri.
Kwa hiyo siwezi kumsema vibaya, na yeye yupo kiukweli ana tabia njema.
Ndio. Sawa.
Ndio, kwa hiyo ana tabia njema na jinsi ninavyofuatilia yuko vizuri.
Sawa. Ndio. Kwa umeshafika ukaongea na wazazi?
Kiukweli nishafika kwao.
Ndio. Ndio.
Pia kingine tabia yake ni njema, kwa hilo nimemchunguza, hana shida.
Sawa. Karibu sana mwanangu.
Asante baba.
Karibu nyumbani.
Asante.
Sawa. Mwanangu, unaishi wapi?
Anaishi mtaa wa Majengo Mapya, anaishi na dada yake.
Ndio.
Wazazi wake wote walishafariki, hivi walilelewa na dada yake.
Sawa.
Ndio.
Karibu sana mwanangu. Kwa shida nyie sasa
Asante baba.
Ndio.
muendelee kuongea.
Ndio.
Mimi nirudi kidogo, nilikuwa na kashughuli kidogo. Kwa nikafanya muendelee kuongea.
Basi sawa baba, hamna shida. Kwani una ratiba ya kutoka leo?
Eh?
Una ratiba ya kutoka au utakuwepo?
Sina, bado niko chumbani kidogo narekebisha rekebisha.
Basi sawa.
Nyie endeleeni kuongea tu.
Sawa.
Mke wangu Debora. Kuna shinda kunielewa lakini mke wangu, eh? Sima kwamba jana nilikuwa natafuta kazi. Eh? Au hutaki kuishi maisha mazuri labda.
Kaendelee kutafuta kazi.
Hivi ninachokuambia unielewe eti? Hapo nimeniambia rudi mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 tarehe 12.
Kaendelee kutafuta kazi.
Yaani mwanamke bana anashinda kukuelewa, eh? Unajua mimi najitahidi sana kupambana ili nihakikishe unaishi maisha mazuri, eh? Hii kampuni unafanya kazi unalipa hela ndogo. Ile kampuni iliyoenda kuomba kazi ni kampuni kubwa, walipa milioni 3 kwa mwezi, eh? Hawezi kuona kama tukabadilisha maisha yetu. Ah, si.
Tiko.
Kiwango. Mimi nakwambia nilikuwa napambana, eh? Hii kazi ninayofanya, eh, wananipa hela ndogo. Au mpaka nikupigie magoti nikueleze ndio ujue kwamba kweli mimi nimeongea.
Wewe unipigie magoti ya kwenda wapi? Rudi ulipokuwepo jana. Mimi sikutaki. Nini?
Tajiri wa ile kampuni, yani boss wa ile kampuni ameniambia nende mwezi wa 10 tarehe 12.
Ah, kumbe.
Hey.
Eh. Kasaidiza nini kazi? Ikifika mwezi wa 12 utarudi.
Kiwango ndipo.
Hapa kwangu sikutaki.
Hivi mwanamke ni kabila gani kwanza? Eh?
Kwanza toka, toka.
Wewe ni gani?
Toka.
Eh? Lakini aise. Unashinda kwa muelewe mwanamke, eh? Mbona nimekuambia sasa kila kitu kiko wazi, eh? Kwani mara ngapi nimeshahara nje? Simetokea jana tu mara moja, eh?
Utajua mwenyewe.
Ni kwangu mimi nataka tubadilishe maisha. Maisha ya upangaji sio maisha mazuri haya. Kiasi ugongewa kodi. Konko hodi baba tunataka pesa, eh? Konko weko hela umeme, eh?
Hayo maisha kabadilishana na bosi wako. Mimi sikutaki.
Hivyo mwanamke siku moja unatembelea hali ya kabisa unapita barabarani hapo, eh? Si heshima, eh? Umejenga nyumba huko kwako, si ni heshima, eh? Mwanamke nakuomba unielewe basi mimi mume wako, eh? Mimi nakupenda lakini unashinda kunipenda, eh? Mimi nakuamini lakini unashinda kuniamini mke wangu.
Nimekwambieje hapa?
Au nipige magoti.
Nimekwambia sikutaki, nenda ulipokuwepo.
Nipige magoti.
Ii, jamani.
Makabila mengine hapana. Sijui sina tatizo gani, eh?
Kwanza nimekwambia si utoke hapa au?
Hata mimi kwa ilikuwa ni bahati mbaya tu wewe. Yaani mwanamke unashinda kwa muelewa.
Na mimi kuolewa na yeye ilikuwa bahati mbaya.
Yaani bahati mbaya tu mimi nahisi yaani nashinda hata kuelewa. Nilisikia ukosea ndio huku sasa.
Hodi ndani.
Karibu karibu. Ah, Dodi ndugu yangu.
Vipi? Niambie.
Ah, bado umekuja kabisa ndugu yangu.
Mbona kuna mzozo mnasikia maka yetu?
Ah, nakwambia ndugu yangu ya duniani hapa.
Vipi kuna nini?
Yaani mambo ni mengi sana.
Ndio, shemeji msezi.
Oh. Tunakumbuka jana wakati nimekuwa nimeenda kutafuta kazi hapo chini pale kwenye ile kampuni. Jana sikuja nyumbani lala kwako. Unaona? Sasa tu mwanamke anasema kwamba eti mimi jana nilala nje, nilala siku kwa mwanamke kule.
Shemeji yangu Debora. Jana tulikuwa tunafuatilia mipango ya kazi shemeji.
Kwa hiyo mmekuja hapa mteteani.
Hapana, sio hivyo.
Dodi mimi namjua. Dodi swala tano. Hajawahi kusema uongo hata siku na hii.
Tutafika nyumbani. Shemeji jana tulikuwa naye. Tulikuwa Naye ndani tulienda kufuatilia mambo ya kazi mpaka usiku usiku sana. Kwa hiyo tulichelewa kurudi. Kwa akasema tupite tu nyumbani kwako pumzike.
Si angesema.
Huyu mwanamke ni mpumbafu mno Dodi huyu.
Wewe.
Huyu mwanamke ni mpumbafu mno huyu Dodi.
Sikiliza, sikiliza Frank, kuwa mpole bwana.
Mpumbavu mwenyewe.
Shemeji, sikiliza.
Nimeshamwambia kila kitu lakini anashindwa kunielewa.
Shemeji. Shemeji tuelewe.
Sio anapenda kuliliwa.
Sikiliza, sikiliza, kuwa mpole bwana. Shemeji, tulikuwa tunafuatilia mambo ya kazi.
Hapa maskani.
Sawa. Kwa hiyo tulichelewa kurudi.
Nipo.
Sema yeye kosa lake hakukupa taarifa wewe, ndiye alichokosea. Na Frank ndugu yangu umekosea.
Dodi nilikwambiaga bwana nisiwe ketu usinge mwenyewe oa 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 una matatizo haya.
Hapana, hapana, umekosea.
Alivyo.
Hapana, shemeji, kuwa mpole, kuwa mpole.
Ah, wewe njoo hapa maskani.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako shemeji yangu.
Msia ukosea kwa ndio huku sasa majirani msisha kosea kwa huku.
Hapana. Mwambie tu akusamehe shemeji, umekosea jana hujamuaga. Shemeji, naomba tusamehe kwa hilo.
Sababu Dodi
Kwa kuwa umekuja wewe ndo nimemsamehe. Maana nilikuwa
na mwanamke sasa kana kenyewe.
Hapana, muombe msamaha tu. Ili yaishe tu.
Dodi. Yaani singekuwa simu kuzima. Huyu mwanamke mimi ningempa taarifa. Kisa bahati mbaya simu ilizima.
Sawa. Umeshakosea sasa, inabidi muombe tu msamaha, muombe radhi tu yaishe.
Basi mke wangu naomba unisamehe.
imeisha.
Vipi lakini shemeji, asubuhi ndio hii sasa sijaona mazingira ya chai nini.
Nilikuwa naenda sokoni.
Vimba. Mimi atakuwa ondoke amevimba. Sasa unajua tena mimi waga dakika mbili mbele. Mara ishaisha mke wangu.
Hiyo ofisi ya watu utakutana.
Amona nilikupenda nikakuthamini, pete kidoleni nikakuvisha mimi, ajabu umekwenda umenisahau mimi Sabrina. Ahu, kweli nimeamini moyo ukipenda tamaa huja nyuma na kuvuruga mipango, bila aibu bila huruma wewe nilikuacha nyumbani ukae na dadi bila aibu, umefanya nilikuacha nyumbani ukae na dadi bila aibu,